Asalamu alaikum, habari za usiku huu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television popote pale unapoiangalia. Ifuatayo ni habari ya kutwa nzima ya leo iliyoandaliwa na chumba cha habari cha ZCTV. Kwanza tazama muhtasari wake.
Wajasiriamali nchini wametakiwa kuzalisha bidhaa zenye ubora. Jamii imetakiwa kuipitia miti inayopandwa kujua ukuaji wake. Na ujenzi wa masoko utafungua fursa kwa wananchi mbalimbali kiuchumi.
Na sasa ni habari kamili. Jina langu naitwa Hashim Kasim, mkalimani wa lugha za alama, niko naye Yasir Sitwale Mohamed. Tuanze kutazama taarifa zetu usiku huu. Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Shamata Shaame Khamis amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua na kuthamini jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na asasi za kiraia kwa maendeleo hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye mkutano wa pili wa asasi za kiraia ZANGOF huko hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege mjini Unguja, Shamata amesema kuwa serikali inatambua mchango wa asasi za kiraia, hivyo ataendelea kushirikiana huku akigeuza changamoto zilizopo kuwa ni fursa kwa maendeleo ya nchi.
Mtakapopata fursa ya kuchangia, mtoe mawazo mazuri yatakayopelekea kujenga mazingira mazuri ya kisheria na pia kujenga sekta zenu au sekta yenu ya asasi za kiraia ambayo serikali inahesabu kama ni sekta muhimu na mdau mkubwa katika shughuli za maendeleo. Changamoto zote zitakazojitokeza au zilizojitokeza kwa kuzigeuza sasa kuwa ni fursa kwa asasi za kiraia. Ndugu washiriki, naamini upembuzi yakinifu wa ajenda mbalimbali ambazo mmeziweka zitawezesha kupelekea kusaidia kutatua changamoto ambazo nazo kwa upande wa serikali na sisi tunaendelea kuzifanyia kazi.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Asasi za Kiraia Hassan Hamis Juma amesema kuwa asasi za kiraia zinaendelea kufanya utetezi wa sera, sheria pamoja na kanuni ambazo zimepitwa na wakati.
Asasi za kiraia zimeendelea kufanya utetezi wa sera, sheria na kanuni ambazo zimepitwa na wakati. Mfano wa asasi za kiraia za watu wenye ulemavu kwa kushirikiana na mwavuli wa asasi za kiraia Ngoza zimeweza kufanya utetezi ambao umepelekea serikali kuifanyia mapitio sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2006.
Maboresho ya sheria ni ya muhimu sana katika kuweka mazingira mazuri ya asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu kufanya kazi zao kwa uhuru na uwazi kabisa.
Mrajisi wa asasi zisizo za kiserikali Ahmed Khalid Abdullah amesema kuwa serikali inaendelea kufanya ufuatiliaji ili kuhakikisha fedha zinazoingizwa ZANGOF zinatumika kama zilivyokusudiwa.
Sisi serikali tunafanya ufuatiliaji na sisi serikali tunataka kuona kila fedha inayoingizwa katika ZANGOF inatumika kwa kusudio lililokusudiwa. Hivyo kwa maana hiyo tutaendelea kushirikiana katika mikutano mingi inayofuata inshallah kwa uwezo wa Allah, lakini pia tutaendelea kuhakikisha kwamba lengo hili zuri la mashirikiano kati ya serikali na asasi za kiraia linaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Jina langu ni Pascal Godfrey, ZCTV Habari.
Wito umetolewa kwa wazalishaji wa bidhaa mbalimbali na wajasiriamali kwa ujumla hapa nchini kuweza kuendelea kuzalisha bidhaa zenye ubora huku wakizingatia vipimo sahihi za bidhaa zao. Taarifa zaidi na Pascal Godfrey tena.
Ni katika ziara ya kuwatembelea wajasiriamali na wazalishaji wa bidhaa mbalimbali nchini ambayo imewajumuisha watendaji wa wakala wa vipimo Zanzibar ZAWEMA, ikiwa ni kuadhimisha siku ya vipimo duniani. Akizungumza mara baada ya kumaliza ziara hiyo, mkurugenzi mtendaji wa wakala wa vipimo Zanzibar Mohamed Simai amesema jitihada mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha wajasiriamali wa bidhaa za vifungashio wanakuwa na elimu juu ya matumizi sahihi ya vipimo bila kuvunja sheria.
Kwa kupitia forum hii au kwa kupitia Maadhimisho haya ya mwaka huu tunategemea tuwakusanye wajasiriamali sasa tuwape mafunzo kamili, kwa sababu kwa leo moja tu hatuwezi kuambia kila kitu. Tunawaambia kile ambacho kilichotuleta kwa leo, lakini kwa kupitia hii siku ya leo tumewaamsha sasa kuwataka wajikusanye, wajipange ili watuambie lini wako tayari tuweze kuja kuwapa hayo mafunzo kwenye utaratibu mzima wa vipimo na ufungashwaji wa bidhaa zao. Unajua, kwa wajasiriamali wadogo wadogo tulichokugundua katika ziara hii ambayo tumefanya leo, wengi wao akishaona akaletewa chupa labda imebandikwa hii chupa au kaambiwa chupa hii ina uwezo wa kuingia mils 250, yeye anaamini vile vile. Kwa anachokifanya hajalishi kile anachokijaza kitafika wapi. Kwa hiyo akikitia yeye kifuniko ikifunga, anajua hii ndio mils 250. Kwa hiyo kosa kubwa ambalo lilifanya, wanakosa kutumia vipimo vile vinavyotakiwa.
Kwa upande wao, wajasiriamali na wazalishaji wa bidhaa tofauti nchini wameahidi kuendelea kufuata miongozo yote iliyotolewa na wakala wa vipimo ili lengo la kuwa na bidhaa zenye sifa liweze kufikiwa.
Tunapata semina za aina mbalimbali zinazohusu mambo ya ujasiriamali, ikiwemo katika semina hizo ni mambo ya kujua namna ya vipimo katika ufanyaji biashara katika bidhaa zetu, hususani ile bidhaa ambayo unaijaza ujue umeijaza katika mjazo gani, na je, utakayempa yule mteja akijua yule nini mjazo uliotiwa ni uko sahihi na kile ambacho kimeandikwa katika ile taarifa ya kwenye ile bidhaa.
Kweli kuna makosa yamejitokeza, lakini makosa hayo yamejitokeza kwa kutokujua. Lakini kutokana na elimu tuliyoipata leo, tunaahidi kwamba tutafanyia kazi makosa yote yaliyokuwemo na kurekebisha kila kitu kitakaa sawa.
Ziara hiyo imewatembelea wajasiriamali mbalimbali ikiwemo wajasiriamali wa Mtule Paje, wazalishaji wa tomato pesti Zanto, Kisakasaka pamoja na kikundi cha wakinamama cha uzalishaji wa bidhaa za mwani Makadara Unguja. Jina langu ni Pascal Godfrey, ZCTV Habari.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema licha ya mwitikio mkubwa katika masuala ya upandaji wa miti, iko haja ya kuweza kuthamini ukuaji wa miti hiyo inayopandwa katika maeneo mbalimbali. Mwandishi wetu Humudi Abdallah ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mkurugenzi Mipango, Sera na Utafiti wa wizara hiyo, Makame Kitwana Makame, katika zoezi la upandaji wa miti lililofanyika huko Kama, amesema shughuli za upandaji wa miti zimekuwa na mwitikio mkubwa, lakini bado ipo haja ya kufanya tathmini na kuipitia miti hiyo kujua ukuaji wake.
Kwa kweli utengenezaji wake pia kwa kiasi fulani uliathiri baadhi ya miti. Kwa hiyo wanajamii wa hapa wameamua kuirejesha miti hii, na wamerejesha hii miti hii. Pamoja na kwamba wamerejesha miti hii, lakini hili ni kutekeleza ile mipango ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunaotesha miti kadri iwezekanavyo, kwa sababu moja kati ya changamoto tulionayo Zanzibar hivi sasa ni upungufu wa miti. Na hili zoezi la kupanda miti limekuwa kama zoezi endelevu, lakini tuna changamoto. Tunatakiwa tusipande miti peke yake, tunatakiwa tuhuishe miti. Tumekuwa kwa kiasi kikubwa tukipanda miti mara nyingi karibu kila mwaka, lakini haturudi kwenda kuangalia miti tuliyoipanda kama imeota au haikuota, imehuika au haikuhuika. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuendelee kupanda miti, lakini tuongeze jitihada za kufanya tathmini, kujitathmini sisi wenyewe ili tujiridhishe kabisa kwamba hii miti tuliyopanda inahuika.
Awali wafanyakazi wa hoteli ya Sea Cliff ambao ndio waandaaji wa shughuli hiyo wamesema kuwa wamekuwa wakiunga mkono jitihada za serikali katika kila tukio na kwamba upandaji wa miti ni kuunga mkono kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru ya kutunza mazingira na kuifanya Tanzania kuwa ya kijani.
Wa Seacliff ni kupanda miti ya kusaidia kutunza mazingira, na hii ni mojawapo ya kuonyesha kwamba tunachangia au tunaunga mkono kauli mbiu ya serikali ya kutunza mazingira. Kwa hiyo mwezi huu tumeamua Seacliff kuungana na serikali na share hii kwa ajili ya kupanda miti takriban 200 ya aina tofauti tofauti, mikungu, tuna miembe, tuna mivinje, tuna miti mingi sana.
Tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali kama kuchangia damu kuhusu saratani ya kina mama, lakini leo kwa mwezi huu Mei tumeamua kushirikiana na serikali katika kurudisha ukijani kwa nchi yetu ya Zanzibar.
Serikali imetangaza kauli ya Mwenge mwaka huu ilikuwa ni tunza mazingira, panda miti, Na sisi kama Sea Cliff Resort and Spa kila mwezi tunarudisha kwa jamii. Mwezi huu tumeamua kujiunga na serikali kwa ajili ya kupanda miti na kuhakikisha kwamba Zanzibar na Tanzania kwa ujumla inabaki green.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Kama Hamis Bakari Juma amesema zoezi la upandaji wa miti ni mtambuka na wameamua kurejesha miti iliyoathirika katika ujenzi wa barabara ndani ya shehia yao.
Hili zoezi kwa nataka kuzungumza kwamba ni zoezi ambazo ni zoezi mtambuka, kwa sababu harambee ya mwaka huu ya mbio, mbio za Mwenge ni masuala ya utunzaji mazingira. Sasa kama mimi sheha wa shehia ya Kama nimeamua kuchukua jitihada za kuweza kufanikisha hili zoezi la upandaji miti katika shehia yangu, ambapo kuna miti ambayo iliathirika kwa ujenzi wa barabara, kwa tumeamua kurejesha hii hali ya mazingira kupatikana ule kijani wake ambao ulikuwa unahitajika kama mwanzo.
Zoezi hilo la upandaji wa miti lililoratibiwa na hoteli ya Sea Cliff kwa kushirikiana na serikali ya shehia ya Kama limefanikiwa kupanda miti mbalimbali takriban 200. Humudi Abdallah, ZCTV Habari.
Kwa miaka mingi Zanzibar imekuwa ikitambuliwa kuwa ni sehemu ya kibiashara katika nchi za Afrika Mashariki na hata Afrika Mashariki na Kati. Taarifa ya mwandishi wetu Lisungu Kambona inafafanua zaidi.
Baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wamezungumzia manufaa walioyapata kutokana na mafunzo hayo, ikiwemo hatua mbalimbali za kuwasilisha malalamiko ambayo ni njia mojawapo ya kuwasaidia kuondokana na migogoro ya aina tofauti.
Jina naitwa Helena Richard Yohana, ni afisa kilimo wa kata ya Chimala. Kupitia elimu hii ya mradi wa REGROW naona itaenda kufanya vizuri, inaanza vizuri na miradi hii itaisha vizuri. Kwa upande wa jamii, mara nyingi kulikuwa na tuseme matatizo ya ajenda. Kwa mfano upande wa wanaume pengine wanaweza wakashirikiana vizuri kwenye kilimo chao kutoka mwanzo, lakini wakifika msimu wa kilimo pengine wanaume sasa wanaanza kuona ni nafasi sasa ya kupata nyumba ndogo au kuongeza majukumu yao mengine na kuwaacha wakina mama. Lakini kwa elimu hii ambayo viongozi wetu wameipata kwa leo hii, nahisi hilo litakuwa zuri, ambapo watu hawatafikisha tena moja kwa moja kwa mtendaji wa kijiji, pengine itaanzia ngazi ya kitongoji sasa na kuelekea sehemu nyingine.
Naitwa Esau Lamso Wike. Tumekuja hapa, tumeitwa na wawezeshaji hawa kupata elimu ya kuwasuluhisha migogoro ambayo itakayotokea kwenye mradi wetu. Hivyo tunahitaji tukishapata hiyo migogoro tusuluhishe kwa amani ili watu waendelee na mradi.
Kwa jina naitwa Geoffrey Mwaipasi. Kwa siku ya leo tumekuja hapa kujifunza juu ya migogoro ambayo itakayotokea katika mradi wetu. Hivyo nimeelewa kwamba kabla ya kutokea madhara basi tuweze kuyatatua mapema kabla ya kutokea madhara.
Wakizungumza katika semina hiyo, watoa mada kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, Mhandisi Fumba Malima pamoja na Daudi Mangu wamesema mfumo wa kushughulikia malalamiko umelenga kutatua changamoto zinazoweza kurudisha nyuma maendeleo ya mradi huo unaolenga kukuza utalii na kuinua pato la wakulima kutokana na ujenzi wa miundombinu katika skimu za umwagiliaji, hivyo kuruhusu maji kurejea katika mito kwa matumizi ya wanyamapori.
Sababu mradi wa ujenzi huu uko kwenye skimu ambazo ziko ndani ya vijiji vyetu. Kwa namna moja, vijiji tulivyovichagua hapa ni vile tu kwa namna moja au nyingine, wakati wa utekelezaji zitaweza kupata madhara yanayotokana na shughuli zinazotekelezwa. Lakini pia vijiji hivi vinaweza vikasababisha changamoto fulani fulani kutokana na wananchi wake, ili kupunguza kasi ya utekelezaji wa huu mradi. Sasa panapokuwa na changamoto hizi ambazo zinashindwa kutatuliwa, zinatakiwa sasa zifuate utaratibu huu ambao umeelekezwa, tofauti na utaratibu ambao tumeuzoea, tutapelekana mahakamani kwa nani. Kwanza kuna utaratibu umeandaliwa rasmi kwa ajili ya hii miradi ambayo iko chini ya REGROW.
Serikali nayo iko macho, haitaki mambo yaende hivyo. Ndio maana leo kwa kuona umuhimu huu tulikuwa tunafundisha sana wakulima, lakini tukaona hapana, mkulima akiwa na shida si anaenda kwa kiongozi.
Sasa kiongozi asipokuwa na uelewa unaostahili kuhusu hili jambo, anaweza asilitolee maamuzi yanayostahili, si ndivyo? Ingawa hatuamini hivyo, maana mmechaguliwa kuwa viongozi na wengine hapa ni watumishi wa serikali, nimeona kuna watendaji, maana yake mna weledi, si ndivyo? Tunachokifanya sasa ni kusementi mambo yale ya msingi ambayo ni makubaliano yaliyoko kwenye mpango.
Mradi wa REGROW umelenga kukuza utalii kusini mwa Tanzania kwa kuboresha miundombinu ya umwagiliaji. Mara kadhaa mamlaka ya hali ya hewa nchini imekuwa ikitoa tahadhari katika tabiri za kila siku juu ya uwepo wa mvua chache zenye mtawanyiko usioridhisha katika maeneo yanayopata mvua za wastani hadi chini ya wastani ili kupunguza athari za ukuaji wa mazao ambayo hayahitaji maji mengi. Hivyo wananchi wanapaswa kuzingatia elimu zinazotolewa na maafisa kilimo na kutumia mbinu bora za kuhifadhi mazao. Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.
Mtazamaji, tuwe radhi kwa taarifa hiyo kuingiliana kidogo, ilikuwa ni si ile ya Zanzibar kuwa kituo cha biashara, kwingineko ilikuwa ni masuala ya zaidi ya elimu kuhusiana na kilimo cha kisasa. Kwa hiyo tutazame taarifa nyingine ambapo Baraza la Manispaa Magharibi B limeridhishwa na hatua za ujenzi wa soko zinazoendelea huko Mwanyanya, sambamba na kuwataka wakandarasi kufanya jitihada za kumaliza mradi huo kwa wakati sahihi. Tupate taarifa zaidi.
Akitoa maelezo juu ya ujenzi wa mradi huo, mkandarasi Nasoro Mohamed Kasim amesema hatua za marekebisho ya awali tayari yamekamilika, ambayo yaliambatana na matengenezo ya sehemu za nje ambayo yalisita kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Baraka Saidi Asuni ni mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A, amesema soko la Mwanyanya limekuja na fursa kwa wakazi wa maeneo hayo, ambapo litafungua fursa mbalimbali za kibiashara na kuwaomba wananchi kuwa na subra kutokana na changamoto mbalimbali za utekelezaji wa mradi huo, sambamba na kuwataka wananchi kujitokeza kuomba nafasi za kufanya biashara katika soko hilo.
Na soko la Jumbi kwa wilaya za Magharibi B, lakini kwetu sisi ndio tumejengwa hilo la Chuini. Na utaona kwamba katika eneo hili watu wapo wako tayari kufanya biashara, wapo wengi sana na wako barabarani time hizi, lakini serikali kwa maamuzi yake ya makusudi wanajenga soko hilo pale Chuini. Awali soko hilo lilikuwa liliingia katika mfumo wa PP, ambapo wenzetu binafsi private sector walionyesha nia ya kutaka kujenga, lakini kwa bahati mbaya kutokana na nia na azma ya serikali na uharaka wa serikali kwa
Naye mshauri elekezi kutoka wakala wa majengo Zanzibar, Arafa Haji Ali, amesema licha ya changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo, lakini watahakikisha ujenzi huo unakamilika kwa wakati na kwa viwango vinavyohitajika.
31. Mpaka sasa tupo katika hatua ya basement. Changamoto mbalimbali zimejitokezea kama eneo letu mnavyoliona ni sehemu ya maji. Kwa hivyo tulipata changamoto kubwa sana wakati tunachimba basement. Tunachimba, maji mengi yalikuwepo, na pia ikiwa wakati wa mvua pia tunaathirika sana na mvua, ambapo unapelekea kazi zetu zisiendelee. Kwa hatua hii ilipofikia, tunajitahidi kusimamia kama serikali wakala wa majengo ili kufikisha kiwango kinachotakiwa pamoja na wakati unaotakiwa.
Mradi wa ujenzi wa soko hilo utachukua takriban mwaka mmoja kukamilika kwake na utagharimu jumla ya shilingi bilioni 31. Humudi Abdallah, ZCTV Habari.
Asasi za kiraia zimetakiwa kuwafungulia akaunti watoto yatima na kuwawekea katika masuala ya kielimu ili kuweza kuwawekea urithi mzuri zaidi hapo baadaye. Mwandishi wetu Amur Hamisi ameandaa taarifa ifuatayo.
Akitoa kauli hiyo, mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja Rajab Yusuf Mkasaba katika hafla ya kula pamoja na watoto yatima na wenye mazingira magumu katika mkoa wa Kusini katika ukumbi wa Chuo cha Taifa Zanzibar SUZA, Mkasaba amezitaka asasi hizo kutoangalia katika kukaa nao tu na kuwalisha watoto hao, na badala yake wawezeshe katika mambo ambayo yatawasaidia katika maisha yao wanapokuwa watu wazima.
Mambo yanakuwa na elimu inakuwa, na vijana hawa sasa hivi tunawajenga waje kuwa viongozi au waje kuwa wataalamu wa baadaye. Kwa hivyo ni aula zaidi tukawasaidia hata katika njia ya kama kuna uwezo, taasisi na uwezo, basi vijana kama hao wengine akawa wanafungulia hata akaunti, kwa sababu vijana wanasoma, wengine wanasoma ndani ya nchi, lakini kesho na kesho kutwa vijana watasoma nje ya nchi. Kwa hivyo mtoto kama ana akaunti yake, ana mambo yake, na kwa aula zaidi. Kwa hivyo basi ni jambo la busara taasisi kama hizi pia zikaona vizuri kuwafungulia akaunti watoto, lakini pia kuwatafutia bima kama kuna uwezekano, basi zikawatengea bima ya afya.
Mwenyekiti wa asasi isiyo ya kiserikali ya Holding Hands Florence Robert Riwa amesema amekuwa akitoa ufadhili wa masomo na kuwapa bima ya afya watoto yatima na waishio katika mazingira magumu, huku akiwahimiza asasi nyingine kuwekeza katika mambo ya kimaendeleo kwa watoto hao.
Bima ya afya bure kwa mayatima chini ya miaka 5, na mpaka sasa hivi tumeshaweza kuwafikia karibu mayatima 100 tumetoa bima ya afya. Lakini sio hiyo tu, tunatoa scholarship za kusoma kwa watoto yatima ambao tumeshaanza kufanya. Pia tunaweza kuwapeleka mahospitali wale ambao ni yatima ambao wako majumbani hawana uwezo kwenda hospitali matibabu makubwa kama Dar es Salaam na sehemu nyingine. Pia hilo pia tumeshaanza kufanya na tumeshaanza kupeleka baadhi ya watoto.
Mratibu wa wanawake na watoto shehia ya Kikungwi Bahati Isa Suleiman ameshukuru serikali kuunga mkono juhudi za asasi hizo kuweza kuwafikia watoto wengi zaidi.
Mimi ninalizungumzia jambo hili walolipanga wakalifikiria namna hii kufikia kuwaita watoto wetu kama hao watoto yatima ni jambo zuri sana, na uzuri wake kutokana na hii shughuli ambayo leo inafanyika kwa upande wa watoto itakuwa hadithi kubwa kwao na mazungumzo marefu zaidi, lakini pia itawahamasisha hata wazazi kutuelewa sisi kama wazee wa jamii ambayo tunaifanyia kazi huku mitaani.
Watoto 300 wameshiriki katika hafla hiyo, huku Holding Hands wakiwafikia watoto 2000 na skuli 20 hapa visiwani Zanzibar. Amur Khamis, ZCTV Habari.
Asante sana Amur Hamis. Tutazame taarifa nyingine ambapo mkurugenzi idara ya kemikali na mazingira kutoka wakala wa maabara ya serikali ya mkemia mkuu Zanzibar Usi Kombo amesema kuwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha bidhaa zote zinazoingia hapa nchini kuwa ni zenye ubora. Tazama taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika zoezi la kuzirudisha bidhaa za kemikali za kusafishia aina ya aro kutokana na kuchakachuliwa na kuondoka ubora wake wa bidhaa hiyo katika ufanyaji wa kazi yake, Usi amesema kuwa kutokana na bidhaa hiyo kutokuwa na ubora unaotakiwa, jitihada zinaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha zinarudishwa zilikotoka kabla ya kuingia sokoni.
Component ambazo zipo katika hii product ya Aro kulinganisha na zile ambazo zinatakiwa ziwepo katika standards. Manake labeling ya hii product imeonyesha kwamba concentration yake kwa mfano inatakiwa iwe ni 22 concentration yake, manake ilitakiwa iwe ni 22, lakini sasa baada ya kupima tukakuta kwamba concentration manake ilikuwa ina average ya 9.9, manake kama ipo 10. Kwa hiyo ukiangalia manake ilikuwa sio ile yenyewe kama ilivyokuwa imeandikwa katika labeling, hii cover ambayo imetumika kufanya labeling. Sasa hiyo ilikuwa ni uchunguzi ule wa ndani kabisa wa vikemikali ambazo zimo katika hii chemical product. Baada ya kufanya uchunguzi na kumaliza uchunguzi, zoezi ambalo linafuata kwa mujibu wa sheria, baada ya kujua kwamba hizi zimechakachuliwa na sizo katika standard ambayo inatakiwa, manake sasa tumeamua kama maabara ya mkemia mkuu wa serikali chini ya mkemia mkuu Dr. Faridi Mzee Mpatani katika kuhakikisha kwamba tunalinda afya za wananchi wetu wa Zanzibar na watu wengine ambao wapo wanaishi hapa.
Kuhakikisha kwamba hizi bidhaa kabla hazijaingia sokoni Zanzibar tunazirudisha sehemu ambayo inatoka.
Kwa upande wao, maafisa bandari pamoja na wachukuzi wamesema kuwa zoezi la kuzirudisha bidhaa hizo limekamilika bila ya kuwepo udanganyifu wa aina yoyote kwa lengo la kuhakikisha kutotumika na wananchi.
Nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha huu mzigo ambao umekosa viwango aina ya aro ni chemical ambayo imeingia Zanzibar, lakini tumegundua kwamba imekosa sifa ya kuingia. Tunahakikisha kwamba inarudi ilikotoka, na nipo hapa kusimamia zoezi kuhakikisha hii chemical inarudi Tanzania bara.
Na uligundikana kutokana na vipimo kwamba mzigo haukuweza kukidhi mahitajio. Kwa ajili hiyo, baada ya kuchunguzwa na kuangaliwa, wakuu wa mikemia wameamua kurejesha, na kutokana na hiyo hapa ndio tunawakilisha kwa ajili ya kurejesha ili, na masuala mengine yataendelea baada ya kufika huko Dar es Salaam. Kwa wahusika wakuu wataendelea kufanya vipimo vyao kutokana na kuangalia zaidi.
Jina langu ni Pascal Godfrey, ZCTV Habari.
Mtazamaji, taarifa hiyo imekamilisha taarifa.